Leo tuzungumzie usafi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza Waislamu kuwa wasafi. Sheria ya Allah tabaraka wa taala awalan imetutaka sisi tuwe wasafi wa mioyo yetu kwa kuepukana na uchafu wa shirki wal maasiya wal bid'a, na kushikamana na utahirifu wa tauhidi na taa ya kumtii Allah na mtume wake na kushikamana na sunna. Hivyo hivyo imetutaka tuwe wasafi katika miili, yani miili yetu, mavazi yetu na maeneo yote ambayo sisi tunapatikana, iwe ni majumbani kwetu au makazini kwetu au hivyo hivyo misikitini, ambapo jambo hili faida yake inarejea moja kwa moja kwa jamii. Hivyo msikitini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba man akala thuman au basala, mtu ambaye atakayekula kitunguu thaumu au akala kitunguu maji, basi huyu ajitenge nasi au akae mbali na msikiti wetu, asije msikitini, kwani mtu huyu yakija msikitini atakuja kukera watu. Malaika wanakereka na kupata adha katika yale ambayo yanayowakera wanadamu. Sasa mtu anapokuwa amekula kitunguu thaumu au amekula kitunguu maji, manake kinywa chake kitakuwa kinatoa harufu mbaya.